Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwamba anaendelea kutuongoza na kutulinda. Mungu anaendelea kutupea amani. Natumaini kwamba mmeshiriki katika misa takatifu ya Jumapili, mmebarikiwa pamoja na Wakristo wenzako. Na Mungu anaendelea kuwaongoza. Ni vizuri vile wanawaambia kila wakati kushiriki katika misa ya Jumapili pamoja na wenzako. Munasali pamoja, munasikia mahubiri pamoja, munabarikiwa pamoja, kwa sababu tu familia moja. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Sisi wote ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Kwa vile tu taifa lake Mwenyezi Mungu, ni kuzidi kumsadiki tu Mungu, ni kuzidi kusali na kutenda yale ambayo yanahitajika kutendwa kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo Jumapili ya leo kutoka kwa barua ya Yakobo sura ni ya 3, tutasoma mstari wa 16 hadi 17. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Lakini hekima itokayo juu mbinguni, kwanza ni safi, inapenda amani, upole na huwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema. Haina ubaguzi wala unafiki. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Wivu ni roho chafu. Wivu ni mali ya shetani. Na unapoongozwa na wivu, hata maamuzi yako ni mbaya. Mtu ambaye anaongozwa na wivu, hata maamuzi yake sio mazuri. Wivu pia ni upinzani wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapoonea mtu wivu, unapomsikilia mtu vibaya, unamsikilia vibaya ile hali kile ambacho unakionea wivu ni Mungu amemwekea. Kwa hivyo unapinga Mungu, umekuwa mpinzani wa nani? Wa Mungu. Ndio maana wivu ni mali ya shetani, ni mali ya shetani. Unasikia mbaya kwa sababu fulani amepiga hatua fulani katika maisha, pengine kazini amepewa promotion, pengine kwenye familia yake amejijenga, amejiendeleza hapa na pale. Sasa wewe unaanza kumwonea wivu, unaanza kumsikilia mbaya. Unaanza kufikiria Kwamba hizo vitu zingefanyika kwako. Unaanza kufikiria jinsi utaviondoa hizo vitu katika mikononi mwake. Pengine ni kazi, ni mali, ni baraka, ni vipaji, ni huduma fulani, ni kipaji fulani Mungu ameweka katika mikononi mwake. Unaanza kusikia mbaya. Ndio maana neno la Mungu limesema mahali popote popote palipo na wivu na ubinafsi, hapa pana fujo na kila aina ya uovu. Ndio tunapata fujo, mambo haiendi vizuri, wivu. Ndio utasikia watu wanaongea vibaya kuhusu mtu, wivu. Wivu. Watu wanasikia mbaya. Watu wanaweza kuonea wivu hata kwa kitu ambayo sio ya maana, kwamba wamesikia unapika harufu mzuri ya chakula imetokea kwako, watu watakuonea wivu. Umevaa kanguo kako kazuri, watu watakuonea wivu. Kama ni mama umetengeneza hata nywele, watu watakuonea wivu. Umefanya bidii kwenye shamba, umepanda viazi, umepanda mahindi, umepanda maharagwe, umepanda sukuma, umepanda cabbage, umepanda nini, watu watakuonea wivu. Umelisha ng'ombe yako vizuri na kamua maziwa, watu watakuonea wivu. Kwamba usikuwe nacho, iwe ni sisi, iwe ni yeye huyo mwenye wivu ndiye akuwe na hiyo kitu, iwe ni yeye mwenye akuwe na hiyo kitu. Sasa hapo ndio tutapata fujo. Hizi fujo ambazo mnaona zikiendelea katika mitaa, katika maparokia, katika nchi, katika ulimwengu mzima, ni wivu na ubinafsi. Watu wanaoneana wivu. Watu watakuonea wivu, wanaoneana wivu. Ndio maana kuna fujo. Wivu na ubinafsi zinaenda pamoja. Watu wanakuwa na ubinafsi mingi, wanataka kila kitu ikuwe katika mikononi mwao. Wanataka kama ni mali ikuwe katika mikononi mwao, kama ni uongozi wakuwe ni wao tu. Wivu. Na wamesahau kwamba, watu tunasahau kwamba kila ambacho mtu ako nacho kimetoka kwa mikono za Mungu. Kila ambacho mtu ako nacho kimetoka kwa mikono za nani? Za Mungu. Na kwa vile kimetoka katika mikono za Mungu, kwa vile kimetoka katika mikono za Mungu, hakuna vile utamnyang'anya. Tutaangalia mifano nyingi kwenye Biblia. Watu walileta fujo, mtu anakuonea wivu, analeta fujo, lakini mwishowe hafikii kile ambacho Mungu ameshaweka katika mikono za mtu. Mnaweza onea mtu wivu, unaweza onea kiongozi wivu, unaweza onea mwenzako wivu, uongee mbaya kumuhusu, umharibie jina, ufanye nini, lakini bado ataendelea kukuongoza. Sasa nani atakaa mjinga? Ni wewe. Wivu na ubinafsi, tamaa. Ubinafsi ni kwamba unataka iwe tu ni mimi. Wivu unataka tu hiyo kitu ambayo iko katika mikono ya huyo mtu itoke huko ikuje kwa mikono yako.
Nataka ikuje katika nini? Katika mikono yako, ikae tu kwako. Wivu unasumbua watu. Wivu unasumbua watu. Wivu umesababisha fujo na kila aina ya nini? Ya uovu. Watu watakuua, watakusingizia maneno, watu watakutana tauni kwa hoteli wakupangia mauaji, watakumaliza kwa sababu ya nini? Ya wivu. Unapokuwa na wivu, unapoona mwenzako unamuona kama a threat. Kuna watu wamehamishwa kwa sababu ya wivu. Akiwa hapa anaonekana sana kuliko mimi, kwa hivyo wanakupangia, wanakutoa. Na Mungu alivyo Mungu, unaenda na baraka zako, hata kule ambako unaenda mambo yanakuwa vizuri, mambo yanashika, baraka zinaendelea, uponyaji unaendelea, mambo makubwa ya Mungu inaendelea, unaendelea kunawiri, unaendelea kustawi, unaendelea kupata favors, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza ingilia kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yako. Amina. Hakuna, hakuna, munisikie vizuri, hakuna. Hakuna. Kwa hivyo kile ambacho Mungu ameweka katika mtu lazima tu. Kwa hivyo nyinyi wenye wivu mnajisumbua, ndio maana hamuendelei, ndio maana uko hapa na stress zako, haulali kwa sababu kila wakati unafikiria nitamfanyaje huyu mtu ili hiki ambacho ako nacho kimtoke katika mikono. We ni nani? We ni nani utoe kile ambacho Mungu ameweka katika mikono za watu? Acha roho chafu. Wewe shukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amefanya nini, amekujalia. Shukuru Mungu kwa kile ambacho amekujalia. Shukuru Mungu kwa zile baraka ambazo Mungu amekujalia. Shukuru Mungu kwa yale mema ambayo Mungu amefanya nini, amekujalia katika mikono yako. Acha kuonea watu wivu. Acha kujipanga na kujigamba na kusema tutaona kama atafaulu. Tutaacha wivu. Kila mtu amezaliwa na bahati yake, na kila mtu amezaliwa na kile ambacho Mungu amemwekea katika mkono. Haijalishi maisha yake ya kitambo, haijalishi wewe ulikuwa mnataka kuwe aje. Kuna watu walitaka tuwe maskini sana, kuna watu walitaka tuteseke tu kabisa, kuna watu walitaka tuugue, tuumwe, tukufe, tuachie nchi. Kuna watu wako tayari kusherehekea wakisikia tumekufa kwa sababu ya wivu ambao wanatuonea, lakini Mungu alivyo Mungu, hao ndio wanatutangulia. Sisi hatujui, lakini unashangaa ameenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ana sababu ya kuwekea ule mtu kitu fulani na wewe hakukupea, akakupea kitu kingine tofauti. Tosheka na ya kwako. Kuna watu pesa zao zimeishia kwa waganga, kwa wachawi, kwa sababu ya wivu. Wanajaribu kufunga maisha ya watu, wanajaribu kufunga na kutoa kwa mikono za watu kila ambacho Mungu amewawekea. Wewe ni nani utoe? Wewe ni nani utoe? Tuache hiyo roho chafu. Tuache hiyo roho mbaya. Mungu anaenda kutupigania. Mungu anaenda kututetea. Mungu anaenda kutupea amani na nguvu za kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Wivu. Watu hawalali. Watu wamemalizia pesa zao kwa waganga, kwa wachawi, watuue, watufanye nini? Wapi? Kwa sababu ya wivu. Kubali tu kile ambacho huyu ako nacho wewe huna, na yeye chenye uko nacho yeye hana, na ametosheka, ameridhika, na wewe si uridhike? Na wewe si uridhike? Si utosheke? Si uambie Mungu ni asante kwa kile ambacho Mungu amekuwekea katika mikono yako, na usonge mbele na maisha. Acha wivu. Kwa hivyo mambo mengi, michafuko nyingi ambayo mnaona katika ulimwengu ni kwa sababu ya wivu watu wako nayo. Watu wengine wameshinda kukubali kwamba ni fulani ako na hiyo kitu, ni fulani ako kwenye uongozi. Sasa unapiga kelele nini? Tupiga tu kelele yako ya bure na ataendelea kuongoza. Ni fulani ako na hicho kipaji, utapiga tu kelele umharibie jina, ni yeye tu. Ni fulani ako na hii na hii na hii, wewe una. Kubali, songa mbele. Wivu yako, oh, umobilize watu, oh, uongee mbaya, uongee umharibie jina. You're wasting your time. Unapoteza muda wako kwa sababu tayari Mungu amemwekea hiyo kitu kwenye mikono yako. Wewe ngoja siku yako, ama ngoja chako, ama ambie Mungu ni asante na mimi nakushukuru kwa hii yenye umefanya nini, umenipea. Kuliko kushinda haulali, kuongea mbaya, kuharibia watu wengine jina. Watakuambia umefanya hii, umefanya, na kumbe hujafanya. Mradi tu wa kuharibia jina ndio watu wafikirie haufai. That is not maturity. Kwa tunajua tu ni wivu na ubinafsi unakusumbua. Kwa sababu gani? Ndio maana mtu ataongea mbaya kwa mtu, sema kama ni kiongozi, utaongea mbaya kwa kiongozi fulani na useme mimi mkinieka mimi nitakuwa mzuri. Si ni ubinafsi? Mbona useme basi ekeni ule mwingine kama hujitakii? Jamani, tuambiane ukweli, tusonge mbele. Tukubali ukweli, tusonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo.
Wivu kitu kibaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuangalie tu kwenye Biblia jinsi wivu imevuruga na ikaharibu mambo. Wivu imevuruga na kuharibu mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 tukianzia hapo mstari wa kwanza unasema hivi: Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Halafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Wivu katika familia zetu, ndugu na dada, watu wanaoneana wivu. Ukisikia ndugu yako ako hivi, ukisikia dada yako ameendelea, amenunua hii, amejenga hivi, amenunua hii ploti, nini na nini, wivu. Badala ya kufurahia, ona Kaini na Abeli wote wako na baraka katika mkono, lakini wakati wa kumtolea Mungu, Abeli anatolea Mungu kilicho safi. Kwa hivyo ndugu yake Kaini anamuonea wivu kwa sababu yeye ni mkarimu. Tuko ndani ya familia zetu saizi. Ni mara ngapi watu wanaonana wivu kwa sababu wewe ni mkarimu? Ukiwa mkarimu hata kanisani wanasema unajipendekeza ndio wakuone, ila hali Mungu ametubariki tofauti na mimi na wewe. Tumebarikiwa vitofauti. Tumebarikiwa vitofauti. Sasa Kaini hana moyo wa ukarimu, Abeli ni mkarimu. Sasa Kaini anaanza kumwonea wivu. Haya, ona fujo inaenda kuingia. Baadaye tayari kuna wivu, kuna chuki, kuna makasiriko, mambo haiendi vizuri, mtu hataki ndugu yake. Wako tu wawili hivi, na hakumkataza kumtolea Mungu. Hakumkataza kufanya nini? Kumtolea Mungu. Hasa mbona umuonee wivu kwa sababu ya kumtolea Mungu? Mbona uonee ndugu yako wivu kwa sababu ya kuwa na moyo mzuri? Hajakuambia ukuwe mchoyo. Hajakuambia ukuwe mchoyo. Yeye amekuwa mkarimu, ametolea Mungu jinsi moyo wake umemwambia. Wewe umetoa vitu zako mbaya mbaya jinsi moyo wako umekuambia. Sasa mbona unamuonea wivu? Unaona fujo ambayo itakuja kutokana na hiyo wivu. Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye, akamuua. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi?
Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaaniwa. Sababu ya wivu wa katika familia, wivu wa kindugu, laana imeingia. Laana imefanya nini? Imeingia. Jamani, mbona unaonea ndugu yako wivu? Ndugu yako akiwa na maendeleo, sufurahi. Ndugu yako akijenga nyumba, sufurahi. Ndugu yako akianzisha biashara, sufurahi. Ndugu yako akinunua gari, sufurahi. Ndugu yako akienda kusoma apate promotion, apate kazi nini na nini, ako na familia yake, wako na amani, sufurahi. Kianza kuchukia ndugu yako na kumwonea wivu, nini inafanyika? Umelaaniwa. Laana imeingia, fujo imeingia, laana, mauaji. Uko na kesi mbele ya Mungu kwa mauaji, laana pia imefanya nini? Imeingia. Inasema hivyo, hautailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Ukilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Umeua ndugu yako, damu yake imeenda kwenye ardhi, na hiyo ardhi wewe ndio utakana ulime upate chakula, hautapata chochote. Ndio maana hata wakati mwingine kwa sababu ya wivu tunafanyia ndugu zetu mambo mabaya, ndugu na dada zetu tunawafanyia mambo mabaya, alafu ina attract a curse, a laana. Ndio maana unapata hata kazi ambazo watu wanafanya hazileti faida yeyote. Hazileti faida yoyote. Unalima hupati kitu, unaanzisha biashara hupati kitu, laana imeingia. Nini unafikiriria ndugu yako? Nini hiyo unamuwazia ndugu yako? Mbona unaonea ndugu yako wivu? Mbona unamsikilia ndugu yako mabaya? Mbona unamsikilia ndugu yako mabaya? Ndio maana mikono yako hata ukilima shamba, kazi yoyote ambayo unafanya haikuletei faida. Kwa sababu gani? Umeonea ndugu yako nini? Wivu. Wivu ambayo imekusukuma umeua ndugu yako. Watu watakuua, wakuue, wakuzike, au watakufanyia jambo la kufanya usiendelee katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Itakufanya usiendelee katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Laana imeingia, wivu, wivu ndani ya familia. Naomba tuangalie kadhaa pia, tukisoma hiyo Mwanzo sura 37 Tunapata stori ya Yosefu na ndugu zake. Yosefu, one, babake alimpenda sana. Pili, akawa na kipaji cha ndoto. Songa songa tu mbele kidogo, tukisoma unaona. Tukisoma kuanzia hiyo sura 37 kuanzia mstari wa 3 inasema hivi: Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Alimshonea Yosefu kanzu ndefu. Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Baba Yosefu anampenda, na pia Yosefu ako na ndoto, kipaji cha ndoto. Ndugu zake wamemchukia na wamezidi kumchukia. Mbona uchukie ndugu yako kwa sababu ya kipaji ambacho Mungu amemwekea kwenye mikono? Mbona uchukie ndugu yako kwa sababu ya kile ambacho Mungu amemwekea katika mikono? Mbona ndugu za Yosefu wamchukie? Wivu. Nilifikiria watasema wakamchukia wakachukua kipaji. Hauwezi, kwa sababu Mungu aonaye kwa siri ameona wewe haufai, utatusumbua bure. Mungu ameangalia, ameona haufai. Ndio maana hicho kipaji amewekea nani? Yosefu. So kwa hivyo ndugu zake wakaanza kuchemuka wivu. Boiling, wivu tu, wivu, wivu, hamtaki ndugu yenyu, mnamchukia hivyo. Wivu katika familia. Wivu katika nini? Familia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi wanatuchukia, wanatuonea wivu kabisa. Wengine unaweza jua, wengine hata wasemi. Ukiwa karibu wanaongea vizuri, ukiwa mbali wanaongea mbaya. Wanaongea mbaya kukuhusu. Wako na wivu na wivu na wivu, na ni ndugu zako mmezaliwa nao. Kwa hivyo usifikirie kila wakati ati niko na ndugu zangu nawaambia mambo yangu. Ah, ah. Nyamazia. Nyamazia.
Ndugu zake Yosefu walimchukia kwa sababu na kumwonea wivu kwa sababu ya kipaji. Fujo ikaingia. Fujo iliingia namna gani? Tukianza kusoma hiyo sura ya 37 kuanzia mstari wa 18 ni inasema hivi: ndugu zake walipomuona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Hii ni fujo, mauaji. Mnapangaje kumuua ndugu yenyu? Tumsifu Yesu Kristo. Mnapangaje? Waliambiana, tazameni, yule muota ndoto anakuja. Kumbe hata ile kipaji uko nayo wanaikejeli. Ndugu yao Yosefu ako na kipaji kikubwa sana, lakini yule muota ndoto, yule muombaji, yule mponyaji, yule mwenye pesa, yule mwenye magari, yule mwenye sijui nini, wanakutaja, wanakuita kulingana na kile ambacho uko nacho. Hata hawakuiti kwamba ndugu yetu ndio yule anakuja. Hapana, yule mwenye mifugo nyingi, yule mwenye amesoma, msomi, mwenye amemeza vitabu zote. Wanaanza kukuita hivyo. Ndio huyu anakuja. Wivu. Imagine alikuwa anampelekea hata chakula, lakini kwa sababu wameamua kummaliza wakaanza. Tazameni yule mwota ndoto anakuja. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini. Hata washapanga jinsi watakavyoripoti nyumbani, ameuawa. Halafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Yaani chenye kinawasumbua ni kipaji. Chenye kinawasumbua ni nini? Ni kipaji. Ni kipaji, sio kitu kingine. Kipaji. Tumsifu Yesu Kristo. Kipaji ndio kinawasumbua. Hadi tutaona itakuwaje. Mungu alivyo Mungu, Mungu aliingilia kati. Lakini Rubeni aliposikia maneno hayo, akataka kumwokoa mikononi mwao. Basi akawaambia ndugu zake, tafadhali tusimuue, msimwage damu, ila mtumbukizeni katika shimo hili hapa bugani, lakini msimdhuru. Alisema hivyo kusudi aweze kumwokoa Yosefu mikononi mwao na baadaye amrudishe kwa baba yake. Yosefu alipowafikia ndugu zake, wao wakamvua Kanzu yake. Kisha wakamshika na kumtupa shimoni, lakini shimo hilo halikuwa na maji. Lingekuwa na maji angefanya nini? Angekufa. Walipoketi kula, wakaona msafara wa Waishmaeli wakisafiri kutoka Gileadi kwenda Misri. Ngamia wao walikuwa wamebeba ubani, zeri na manemane. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, tutapata faida gani tukimuua ndugu yetu na kuficha mauaji yake? Afadhali tumuuze kwa hao Waishmaeli, lakini tusiguze maisha yake, kwani yeye ni ndugu yetu, yeye ni damu moja nasi. Ndugu zake wakakubaliana naye. Unasikia tu wanajua huyu ni ndugu yao, ni damu yao, ni mmoja wao, tusimuue. Lakini bado wanaenda kumuuza, wakamuuza. Ni mara ngapi watu wamekuuza kwa sababu ya wivu? Nikisema watu simaanishi tu watu, namaanisha ndugu zako. Saa hizi tuko kwenye familia ya kina nani? Yosefu. Ndugu zake ndio wanamuuza. Ndugu zake ndio wanafanya nini? Wanamuuza. Wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo nini? Wivu imeleta fujo. Sasa mmefika mahali pa kuuzana. Ndugu wanauzana, ndugu kwa ndugu wanafanya nini? Wanapelekana sokoni. Unauzaje ndugu yako? Kuna pia wivu wa uongozi. Wivu wa uongozi. Nisikilize vizuri. Tukisoma Samueli wa kwanza 18 kuanzia mstari wa tuanze wa 6. Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha wakipiga matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Shauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana, akasema, umempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Wivu kwa sababu ya uongozi. Wivu kwa sababu watu wameongea mambo mazuri kuhusu mwenzako. Kuna Daudi kweli mimi nasema alimsaidia Shauli kumuua Goliathi ambaye alikuwa anamhangaisha. Wameua huyu mtu ambaye alikuwa anamhangaisha na kumsumbua. Sasa nini inafuata? Kikawaida utapata watu wamefurahi. Kuna watu wengine Hata mimi nilitarajia hata Sauli afurahi kwa sababu amemsaidia, lakini wakati wa mama wameimba na kusifu na kufanya nini, wameimba na kuongea vizuri kuhusu Daudi kwamba ameua makumi elfu na huyu na maelfu tu, wamesikia vibaya. Kuna watu hasa kwenye uongozi, watu wengi tu. Kuna watu wengine hata hawako kwenye uongozi ama nini, ama wako kwa uongozi, wanafanya vitu vizuri, si tukubali. Mbona uanze kusikia wivu kwa sababu amefanya vizuri? Mbona uanze kusikia wivu kwa sababu amefanya vizuri? Kuna watu hata wakisikia mtu akiongea vizuri kwako kwamba umefanya vizuri, uliongea vizuri, kwamba uliongea vizuri, fanya namna gani vizuri, Wanaposikia watu wakiongea hivyo kukuhusu inawauma sana. Walitaka wawe tu wao ndio watapata hizo sifa. Na ground ni tofauti, kwa sababu wewe haujafanya kile kitu, ni hao wengine ambao wamefanya na wamefanya vizuri, kwa hivyo tunawapongeza, au watu wataongea vizuri kuwahusu. Hasa wewe unaweka wivu, wivu ya nini? Unasikia makasiriko, wivu ya nini? Ndio sasa Sauli akawa anamwonea kijicho Daudi. Kuonea mtu kijicho ni wivu, kwa sababu watu wa mama wameimba na wameongea vizuri kumuhusu, kwa hivyo wakaanza kumwonea nini? Wivu. Ndio baadaye fujo. Basi Sauli alimtupia Daudi mkuki mara mbili kwani alifikiri nitambana Daudi ukutani, lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Sasa ona fujo imeanza kuingia, mauaji ndio inataka kuanza. Unapiga mwenzako na mkuki kwa nini? In the real sense, wewe ndio umesaidika, amekusaidia, amekuulia Goliathi ambaye alikuwa anakutesa. Jamani, wivu kule kazini, mawivu ambazo watu mmejaa nazo kazini, kwenye huduma ambazo mmetolea watu, kwenye uongozi, kwenye nini. Mtu akifanya kitu kizuri kubali, acha kuchafulia mtu jina. Acha kaa chini kumpangia mambo mabaya. Acha, huu sio Ukristo. Fujo inaingia.
Alafu wana feel threatened, wanafikiria uongozi wao utachukuliwa, kwa hivyo watang'ang'ana kukuua. Watang'ang'ana kufanya nini? Kukuua. Watang'ang'ana kukutoa uhai. Watang'ang'ana kukutoa uhai, watang'ang'ana kukuondoa, kwa sababu wamesikia tu wivu kwamba wameongea vizuri, watu wameongea vizuri kukuhusu, you are a good person, umetufanyia hivi, umetutoa hapa. Jamani, watu tunaoongoza sio wako, sisi watu ni wa Mungu. Tusiwe na mawivu kama hizo, tutajiingiza kwenye fujo, tutajiingiza kwenye vitu ambavyo sio mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tukisoma Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11, mfano wa mwana mpotevu. Vijana ni wawili, mdogo ameuliza mali, amepewa, ameenda, mambo imeendea vibaya, amerudi. Siku amerudi nyumbani, ndugu yake mkubwa hayuko lakini baadaye anapata kuna sherehe, anauliza, naambiwa kuna sherehe, ndugu yako amerudi. Ameanza kusikia vibaya, wivu. Mbona wewe umekubali ndugu yangu arudi? Sitaingia tena. Mbona umekubali ndugu yangu arudi na alikuwa ameenda? Kuna watu wako hivyo, hata hawafurahii wanapoona conversion, watu wamebadilika. Watu wamebadilika, wameshika njia za Mungu, wamerudi kanisani. Kuna watu wengine hawafurahii, wamerudi nyumbani kanisani, wanasema tulitaka tu tutawale sisi peke yetu. Nani alikwambia? Sisi wote ni watoto wa nani? Wa Mungu. We are sons and daughters of God. Hizi vitu zinatuharibia. Sisi ni watoto wa Mungu. Tufurahie katika maisha ya wenzetu, tuache wivu. Sasa tumeona kwamba wivu, vile Yakobo ametuambia, inaleta fujo. Na kila aina ya uovu. Ndio maana unaona watu wanapangiana mauaji, watu wanawekeana sumu, watu wanafanyiana vitu vibaya, watu wanaandikiana barua mbaya mbaya za kuharibia mtu kazi, kuzuia mtu asipate promotion, wanafanya vitu vibaya. Kwa sababu ya wivu tu, sio kitu kingine.
Tufanye nini? One, kila mmoja wetu, wewe angalia zile baraka na mambo mazuri ambayo Mungu amekuwekea katika mkononi mwako. Angalia ya kwako, acha kung'ang'ania kuangalia za watu wengine, kwa sababu kila mmoja wetu amebarikiwa na Mungu kwa njia moja au nyingine. Ridhika na hizo, na pia jiambie katika moyo wako, mimi siwezi nikapewa kila kitu. Kama ni kanisani, wewe ndio mwimbaji, wewe ndio unasoma masomo, wewe ndio unafanya huduma ya uponyaji, wewe ndio unafanya huduma ya ushauri, wewe ndio usher, wewe ndio sijui nini. Hapana, wewe ndio praise and worship. Mungu anakupea hii na hii ingine anapewa mwingine. Ridhika ni kile ambacho Mungu amekuwekea katika mikono. Kuwa mepesi kusamehe, samehe. Wacha kubeba watu katika moyo wako. Unachukia mtu kwa sababu ako na baraka fulani. Samehe. Kuwa na upendo na pia kuwa mnyenyekevu. Upendo utakuweka vizuri. Kuwa na upendo. God is love and love is God. Ukipenda watu hautawachukia, hautawasikilia wivu kwamba unaona wamebarikiwa na wewe bado. Hapana. Na kuwa unyenyekevu, nyenyekea. Unyenyekevu utakuambia tosheka na kile ambacho uko nacho katika mikono. Nyenyekea, kuwa mnyenyekevu sana. Elewa kwamba huwezi ukabadilisha hizi vitu. Kile ambacho Mungu amewekea mtu amemwekea, hata ufanye aje, hata utumie nguvu gani. Ndio maana kuna watu wengine wanajilazimishia kitu, ndio maana hata wakifanya hawapati amani na furaha. Lakini wewe kwa sababu ni kitu yako kutoka kwa Mungu, hata unapata wepesi katika kukitenda. Unapata wepesi katika kukitenda, unapata wepesi. Kwa hivyo elewa tu, huwezi badilisha chochote. Kwa hivyo acha vitu zikae jinsi vilivyo, ni Mungu ametaka hivyo, na itakupea amani yako, amani yako mzuri sana, utasikia vizuri, utasumbukana katika moyo. Omba uongozwe na neema za Mungu. Mungu akuongoze. Mungu atakuongoza vizuri, atakwambia hapana, mwanangu, hapa wivu acha. Acha. Hapa wivu fanya nini? Acha. Kaa ukijua kwamba wivu ni mali ya shetani. Sasa wewe unang'ang'ania kukaa na mali ya shetani ufanyie nini? Ndio maana shetani anaongoza na kubweka katika maisha yako akikuongoza kabisa, kwa sababu umekwamilia mali ambayo ni yake. Achilia mali ya shetani iende. Achilia. Alafu pia jielewe, tambua kwamba vile ninapojiona hivi, wivu umeanza kuniingia kuhusu huyu ndugu yangu, huyu dada yangu, huyu mtu, huyu nini, wivu umeanza kuniingia. Nijirudie, nishikilie Christian values, gospel values. Kuwa mtu wa sala. Unaposali kila wakati, Mungu atakuongoza na atakupa neema ya kutosha. Fungulia Roho Mtakatifu nafasi katika moyo wako. Unapofungulia Roho Mtakatifu nafasi katika moyo wako, Atafanya mambo makubwa. Hautakuwa mtu wa wivu, hautasikilia watu wengine vibaya. Maendeleo ya mwenzako haitakuuma, itakuwa vizuri. Mtumainie Mungu, mtegemee Mungu na kuwa mtu mzuri. Najua kwamba kila ambacho mwenzako ako nacho na wewe huna ni kwa ajili yako, ni cha kusaidia wewe. Kwa hivyo furahi. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie Jumapili leo, tusiwe na wivu, hasa wivu katika familia zetu. Familia ikiwa kule ambako tumezaliwa, familia ikiwa kule ambako kanisa yako, kule ambako unasali, familia ikiwa kule ambako unafanya kazi, watu wanaonana wivu, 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 wanaenda kwa waganga, wanarogana, wanafanyiana vitu vibaya. Mungu atuondolee hizo vitu zote, tukae vizuri, tuishi vizuri, tumtumainie Mungu. Huu ni mwezi wa Mama Bikira Maria, tusali kupitia kwa maombezi yake. Mungu aweze kutuongoza na aweze kutuweka vizuri ili tusisumbuliwe na wivu. Baraka za mwenzetu ziwe baraka zetu, ziwe baraka za kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika huu mwezi wa tano. Nakushukuru kwamba napokuitisha nashuka na kutenda. Nakushukuru kwa huu mwezi umetuongoza tukamaliza mwezi wa nne vizuri na tumeanza mwezi wa tano. Endelea kutuongoza, endelea kutulinda. Naomba Mungu huu mwezi wa tano uwe mwezi wa baraka. Huu mwezi wa tano uwe mwezi wa ushindi. Huu mwezi wa tano uwe mwezi wa miujiza. Huu mwezi wa tano uwe mwezi wa watu kuishi vizuri kwa amani na kwa upendo, sio kuongozwa na wivu. Huu mwezi wa tano uwe na financial breakthrough katika maisha yetu. Mungu, umetufundisha Jumapili ya leo kuhusu wivu. Tujalie neema ya kutosha, tusiwe Wakristo wa wivu, ila kila wakati tufurahie tunapoona ndugu zetu wakiendelea, tunapoona ndugu zetu wakipiga hatua katika maisha, tunapoona ndugu zetu wakiwa na vipaji tofauti katika mikono zao, tunapoona ndugu zetu wakiongoza vikundi, wakiongoza mikoa, wakiongoza nchi vizuri, tufurahie. Tusiwe watu wa kupiga watu vita kwa sababu ya wivu na tamaa na ubinafsi. Tuondolee na tuondolee kabisa. Tufungulie njia zetu. Mungu, kule ambako tumeonea wenzetu wivu, tunaomba toba, omba toba na msamaha. Na kule ambako wenzetu wametuonea wivu, Mungu kawasamehe. Wametuonea wivu na wakatufanyia vitu vibaya ili kuvuruga kile ambacho Mungu ulikuwa umeweka katika mikono mwetu. Mungu kilinde, linda kile kipaji, linda ile huduma, linda hizo baraka ambazo wewe mwenyewe umetuwekea katika mikono zetu. Damu yako takatifu iendelee kunena mema. Damu yako takatifu iendelee kutuongoza. Damu yako takatifu iendelee kututetea. Endelea kutubariki Mwenyezi Mungu, endelea kutulinda, endelea kutuongoza. Mambo yetu yafunguke, tupate favor na natangaza surprise miracles katika mikono mwetu, surprise miracles katika familia zetu.
Na kwa kila mmoja wetu ambaye amesikiliza hili somo, hili somo litubadilishe tuwe watu wazuri. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria, mama yetu. Mama yetu endelea kutuombea. Atuombee baraka na atuombee mema na atuombee kabisa, ili tusijipate tukiwa na wivu na roho ya wivu kwa yeyote. Tuishi tu vizuri na tushukuru Mungu kwa hizo baraka ambazo Mungu ameweka katika mikono za watu tofauti. Damu yake takatifu iendelee kujidhihirisha katika maisha yetu. Mungu atende na atende kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mimi nawatakieni Jumapili njema. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda na Mungu aendelee kuwakinga na mabaya yote ya shetani. Na pia nawakumbusheni, huu ni mwezi wa mama, mwezi wa Rosari. Muendelee kusali Rosari katika familia, katika jumuiya, kazini, mahali pote tuko, tusali Rosari kupitia kwa maombezi ya mama. Mambo makubwa ya Mungu yataendelea kutendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.